Vimekoma kuishi, havipo. Sasa kumekuwa na tafsiri nyingi kwamba mtu anapokufa vile vicheche watu wanafikiri ni kama roho hivi fulani, ni kama kitu fulani hivi ambacho na chenyewe kipo pale, na kwa hivyo kinarudi mahali na kinakuwa tu hapo kinasubiri kitu fulani. Na ndipo madhehebu mengine wao wanasema kinapotoka kinakuwa hapo basi kinasubiria watu wafanye jambo hapa chini ili kusudi wakiamlie hitimisho lake. Lakini tulisema hayo ni madanganyo tu ya shetani ambayo watu wa Mungu na wasafiri wa mbinguni hawapasi kuyafuata. Sababu shetani alisema hakika hamtakufa hakika, na Mungu alisema hakika mtakufa. Kwa hiyo shetani anataka authibitishie ulimwengu kwamba mtu hafi vile alivyosema yeye, na Mungu alishasema mtu anakufa. Kwa hiyo shetani amejaribu kutengeneza nadharia nyingi sana, ziko nyingi sana ambazo zinataka ziaminishe watu kwamba mtu hafi, hafi, yani hawezi kufa. Na ndio sababu utaona katika dini za Kiafrika, lakini baadaye hata katika Ukristo inaingia na wanaamini hivi, kuna kitu kinaitwa dual allegiance. Dual allegiance ni imani ya pande mbili. Tunakuwa na imani lakini inaguswa na mambo mawili. Inaguswa na mambo mawili. Kwamba Mungu wanaamini hivi, ziko nadharia nyingi nimesema, lakini huenda tusiseme zote, lakini iko nadharia inayoamini hivi, Mungu aliumba ulimwengu miwili, yani aliumba ulimwengu wa aina mbili. Kuna ulimwengu unaoonekana, visible world, ambayo ni huu ulimwengu tunaoona, huu watu tunaonana, tunakula, huu tunapanda magari, huu ulimwengu. Lakini pia aliumba invisible world, aliumba ulimwengu usioonekana. Kwa hiyo kuna nadharia hiyo kwamba Mungu aliumba, kuna ulimwengu huu unaoonekana ambao ndio tunaishi hivi sisi tunaishi, lakini kuna ulimwengu usioonekana ambako ndiko vinatembea viumbe vile vyenye roho, vile malaika, si mapepo, si na nini na nini, ulimwengu usioonekana. Kwa hiyo hawa wa dual allegiance wanaamini kwamba ulimwengu umeumbwa ulimwengu huo wa aina mbili. Kwa hivyo wanaamini pia kwamba mtu anapoondoka katika ulimwengu huu wa kwetu anaenda katika ulimwengu ule mwingine usioonekana, kwa sababu upo, na wanaamini kabisa kwamba upo, na hata matukio nyinyi ni mashahidi, kuna ulimwengu fulani huko hapo hauonekani na kuna mambo yanaendelea hapo, na Biblia tu inasema ulimwengu wa giza, ulimwengu wa roho, si na nini. Kuna vitu vinaendelea ambavyo huvioni. Hata sasa hivi hapa kuna vitu vinaendelea wewe huoni. Kwa hiyo hizi nadharia zinasema kuna ulimwengu huu tunaoishi unaoonekana visible, kuna ulimwengu ambao sisi hatuishi huko lakini upo, ambao hauonekani na una viumbe vinatembea. Yaani hata hapa kuna viumbe vinatembea hapa lakini havionekani, ni ulimwengu mwingine. Kwa hiyo wanarudi wanahitimisha, wanasema sasa mtu anapoondoka katika ulimwengu huu anaenda katika huo ulimwengu mwingine huo ambao hauonekani. Lakini sasa unaposoma katika kitabu cha Mhubiri, labda tutazame kidogo Mhubiri sura ya 9, tunaweza kupata maneno kadhaa ambayo yanaweza yakatuongoza tunapoelekea kujifunza katika imani hii. Mhubiri ni mafungu ambayo yamekuwa yakitumika sana. Mhubiri ni baada tu ya Mithali, Zaburi, Mithali, unaenda Mhubiri. Mhubiri sura ya 9, mafungu kadhaa pale yanazungumza habari hizi. Kwa mfano fungu la 5 anasema, kwa maana walio hai wanajua kwamba watakufa. Jamani, ni kweli au sio kweli? Tulio hai tunajua kwamba siku moja utafanya nini? Wangapi wanajua kwamba watakufa? Hiyo waga ni rahisi. Ila ajenda sasa kwamba nani afe. Hapo ndio watu tunaanzaga kubadilikiana hapo. Kumbuka mahali fulani siku moja mzee mmoja alikuwa anatembea, mzee kabisa amezeeka, mzee miaka mingi, anatembea na mti ule, anainama hivi anatembea, yani mzee amezeeka. Kila siku akitembea alikuwa analalamika.
Anaona watu wanakufa, wanakufa vijana, watoto, anaona kafa fulani. Ah, mbona bado kijana amekufa, mimi mzee. Mpaka wakati mwingine anamwambia Mungu, sasa mbona wanakufa wenye nguvu tu, mimi unaniacha, yani mimi unaniacha, yani sasa inakuwaje? Kila siku analala, akisikia msiba, nani kafa? Ah, mzee anasikitika, analia, anasema Mungu, mimi nasumbua tu watu hapa. Mbona mimi unaniacha? Si unichukue mimi, mbona unachukua yeye? Akawa analalamika mpaka watu wakazoea pale kijijini. Ila sasa kazee ka watu kufa akafi, yani wanakufa wengine, kenyewe kamebaki. Sasa siku moja ikatokea shida fulani, kikawa kila Alhamisi kwenye kile kijiji chao kuna mtu anakufa kila Alhamisi. Na wakafuatilia wakagundua ni kweli, kila ikifika Alhamisi kuna mtu anakufa. Wakaenda kuuliza huo ulimwengu usioonekana, wakaenda kuwauliza, jamani, hii shida ni nini? Wakakutana na mtu wa ulimwengu usioonekana, akawaambia, jamani, pale shida kuna watu wamewachezea pale. Sasa nyinyi mtaendelea kufa kila Alhamisi, lakini mkitaka msife, kuna dawa tutampaka mtu mmoja, na mtu huyu mmoja tutakapompaka yeye, tukishampaka tutasema sema maneno, alafu atakufa yeye. Akifa yeye ndio wa mwisho, hakuna mwingine yoyote atakayekufa. Kwa hiyo muende mkae kama kijiji kizima, mkubaliane nani mnamleta tumpake hiyo dawa, ndio ataenda na hiyo laana ya msiba. Kwa hiyo wakaenda wakakaa kikao, wakaanza ajenda, nani tumpeleke. Wakajadili, wakajadili, baadaye wakakumbuka kuna mama mmoja alikuwa ndio amejifungua katoto bado kapya kana masaa. Sasa mtu mmoja akachangia akasema, jamani, kuna mama hapa amejifungua katoto kwa sababu bado hakajajua maisha yoyote, bado hamna uchungu sana, hakajachangia chochote kwenye pato la taifa. Tunaona kama hako ndio kaende kapakiwe dawa ile kaende kafe. Ah, mama mtu akanyanyuka akasema, we hapana, haka lazima kabaki. Hey, hamna, tafuteni mwingine. Wakaendelea kutafuta, wakatafuta, wakatafuta. Baadaye mmoja akainua mkono akakumbuka kuna kijana fulani pale ni msumbufu, mwizi, mwizi, msumbufu, ana mangeo mengi. Akapendekeza akasema kuna kijana hapa mwizi anatusumbua, aende huyo. Kijana alikuwa pale kwenye kikao akanyanyuka akasema, jamani, kuanzia leo mimi naacha wizi. Kama tu ajenda ni wizi kuanzia leo wizi basi. Jamani, mpeni amina yule mwizi. Sasa mjadala ni mzito unaendelea, ukaenda karibu na jioni. Sasa ulipofika jioni, kuna kijana mmoja ndio akapata wazo, akasema jamani, kikao kimeisha. Wazo akasema, he, sasa nina wazo. Kikao kimeshaisha, mwenyekiti jiandae kufunga kikao. Ehe, lete wazo. Akasema nimekumbuka kuna mzee fulani huwa anapita pita hapa. Watu ndio kweli yule mzee anaombaga kila siku kufa. Akasema kuna yule mzee anapitaga pitaga hapa, yule mzee, yule mzee yule. Sasa kwa sababu yeye siku zote anatamaniki kufa na anasemaga naona tu mwenyewe ndio hapa. Na mzee alikuwa pale akasema, we kijana, muogope Mungu wewe. Unajua ukweli ni kwamba wote tunajua tutakufa, lakini ajenda kwamba wewe ndio ufe pale ni pagumu. Na ndio sababu hata tukisema hapa mmoja anakufa kesho asubuhi, yani nikaja na uhakika kabisa, hakikisho, nikamwambia kuna mtu hapa nimeona kabisa kesho asubuhi anakufa, hamtalala kwa haraka. Kuna watu hawatalala, watashinda wamesimama hivi usiku. Kwa sababu lakini wote mmesema mnajua mtakufa. Kwa hiyo mhubiri anasema walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini waliokufa walioko kule kuzimu hawajui maneno mangapi? Lolote hawajui. Hiyo ndio kanuni yetu. Lakini twende katika kitabu cha Ayubu sura ya 7 tuone pia pale nako kuna mafungu fulani pale yanaweza yakatubariki tutakapokuwa naenda katika maelezo. Ayubu kitabu cha kwanza kabisa kuandikwa Biblia duniani katika Biblia. Kitabu cha Ayubu ni nyuma ya kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Ayubu sura ya 7 mstari ule wa 9 mahali fulani pale anasema, kama vile wingu liondokavyo na kutoweka, vivyo hivyo yeye ashukaye kaburini hata rudi tena. Kamwe hawezi kurudi tena nyumbani mwake, wala mahali pake hapata mjua tena. Yako mafungu mengi, hata hapo kwenye Mhubiri sura ya 5 ukiendelea lile fungu la 6 na lile fungu la 10 ambayo anasema mtu akishajua hakuna ijara hakumbuki chochote. Kama kuna mtu alikuwa anampenda hakumbuki chochote. Kama kuna mtu alikuwa anamchukia hakumbuki chochote.
Kama kuna mtu alikuwa anamdai, hakumbuki chochote. Kama kuna mtu alikuwa anadaiwa na yeye, hakumbuki chochote. Maana ngoja nisome ili ujue kwamba yameandikwa katika Mhubiri hiyo hiyo sura ya 9, ili tusome yale maneno. Mhubiri sura ya 9, usichoke, fungua tu Mhubiri sura ya 9. Tulisoma fungu la 5 pale, tutasoma la 6, tutaendelea. Mhubiri sura ya 9 anasema, kwa maana walio hai wanajua watakufa, lakini wafu hawajui neno, hawajui chochote, hawana tuzo zaidi, hata kumbukumbu yao imesahaulika. Upendo wao, chuki yao, wivu wao vimetoweka tangu kitambo. Kamwe hawatakuwa tena na sehemu katika lolote linalotendeka chini ya jua. Ngoja nisome kwa tafsiri ambayo uko nayo wewe hapo, ili tunaposoma basi tuwe tumesoma wote, tumekubaliana. Katika kitabu cha Mhubiri, hiyo nisoma tafsiri ilionayo hapo, lakini ngoja nisome tafsiri ulionayo wewe. Tafsiri ulionayo wewe inasema hivi: kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara. Hii inaitwa tuzo au zawadi. Hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Mapenzi yao, machukio yao na usuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Kwa hiyo huu ndio ukweli kwamba mtu akisha kufa hajui chochote, chochote, hajui chochote, chochote. Hajui. Yaani kwamba kuna watu huko wanaimba imba sana, hajui. Kuna watu huko sijui wanagombana, wanagombania nyumba ya urithi, hajui. Mzee mmoja anampenda sana, aliangalia vijana wake akaona vijana wajinga kabisa, wazembe hao, hawana akili, wanasubiri nife wagombanie nyumba. Alishawaona, aliwazuma akawaona, akawaelewa. Akaandika kimemo, akasema nikifa hiyo nyumba sio kitu. Katikati ya hiyo nyumba hiyo kuna vitu hapo nilivizika, mkivipata hivyo ni bora zaidi kuliko hii nyumba. Hii nyumba haina thamani yoyote. Kwa hiyo akamwambia bomoeni nyumba, mahali fulani katika nyumba hii, mahali fulani nilifukia hazina kubwa sana ambayo mkiipata hiyo maisha yatabadilika. Kwa hiyo alipokufa, wakati wanaangalia vitu vyake, wakaona pale ameandika kwamba kuna mali imekaa hapo kwenye nyumba hii, mahali fulani kwenye nyumba hii. Wanaume wakachukua nyundo na sururu wakaingia kazini. Wapeni amina wale jamaa. Wakapiga nyumba, piga kila mahali, maana hawajui iko wapi, piga, bomoa msingi, piga, piga. Kweli kufika mahali wakakuta kuna kiboksi, wakasema ndio hicho, wakafungua, alafu mle ndani wakakuta karatasi ameandika mazombi, nyie jengeni za kwenu. Kwa hiyo maisha haya jamani, wapende amina wale watu. Yani unajua, yani ndio tunaishi humu mtu sasa. Kwa hiyo sasa nilikuwa nataka niseme nini sasa? Unaona mambo haya yalivyo ya ajabu tena. Nyumba wamebomoa alafu hamna kitu, wakajenge zao. Sasa yani mmenipoteza nilipokuwa nasema, mimi nilikuwa nasema wapi? Pale mahali. Kwa hiyo ukifa haujui chochote. Hata kama kuna watu uliwachukia sana, hakuna chochote kinachojulikana, hakuna. Na ndio sababu sasa tunaanza kuona matatizo kwa washiriki. Unakuta mtu amekufa sasa anaandika RIP. Ni RIP au RIP? Sijui hata ndo RIP au RIP. RIP. Mwadventista msabato kabisa anaandika RIP. Manake rest in peace. Nani ana rest in peace bwana wewe? Aende panapomfaa tu, yeye akae hapo asubiri parapanda ya mwisho. Wewe rest in peace. Nani anakuambia ana rest in peace yeye? Alafu unamwambia yeye rest in peace, anakusikia? Hiyo ndio changamoto. Kwa sababu ukiandika rest in peace uambie hawa, unamwambia aliye rest. Sasa kuna lugha, yani hata tuongee mambo 300 hapa au 30,000. Kuna lugha ambazo zinaonyesha kana kwamba, yani ukiiona tu hii lugha unaona kabisa hii lugha inaongea na aliyefariki.
Yaani unavyoiona maneno yake, unaiona kabisa hii lugha ina kiwakilishi cha kuzungumza na aliyefariki. Hiyo Waadventista hapana. Yaani tusome mafungu 500 si na nini, hiyo hapana. Kwa namna yoyote, kwa kweli hatutakiwi kumaanisha kwamba kuna maneno tunayoweza kuyasema yanayokuwa addressed, yanayoelekezwa kwa mtu ambaye tayari alishakufa. Na hii inatokana tu na imani ambazo tumekuwa tukiishi nazo, kwa sababu tumetoka katika culture, traditions, values za Kiafrika, values ambazo zinatuambia hao watu wanaishi, wanaendelea. Katika tamaduni nyingine hata watu wanatengeneza chakula, wanasema tupike chakula tuweke hapo, atakuja atakula usiku. Ndiko tumetoka huko sisi wengine. Kwa hiyo kuacha, yani kuacha jambo hilo inakuwa ni ngumu sana. Na vitu vingi vinatendeka kwa sababu tumekulia katika hayo mazingira. Na ndiyo sababu katika imani ile ya kukua katika Kristo inaelekeza wazi kwamba, hebu tusome kidogo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Fungua kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Na ngoja nitumie Biblia ambayo wengi wetu tunayo hapa. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14, sura ya pili mstari wa 14, Wakorinto wa kwanza. Kukua katika Kikristo au kukua kiroho, hapo ndipo kuna mchakato hapo. Yani sio kosa lako wewe, lakini sasa unatakiwa ukue, yani ujue kwamba hivi vilikuwa ni vitu vya culture, hivi vilikuwa ni vitu vingine. Mimi mahali nilikozaliwa nilikuta wazazi wangu wale wazuri wanakula kitu kinaitwa panya. Kwa hiyo mimi mnavyoniona hapa panya nimewala. Jamani nipeni amina. Nimewashughulikia. Yaani panya panya tu hawa, panya panya tu. Nendeni kule Lindi Lindi kule ule Umwerani kule kule nendeni. Hao tumepiga sana. Panya anakatizaje? Anakatizaje mbele ya mtu panya? Si dharau hizi, dharau za wazi kabisa hizi. Yaani panya ukatize mbele ya watu. Yaani umetuchukuliaje? Umetuonaonaje yani? Na unajua tulikuwa tunachimba kashimo hivi, tunachimba kashimo hivi. Yaani kuna mahali tulikuwa tunajua kabisa, yani tunaenda tunapiga kona hivi, tunapiga, tunafika mahali tunakuta pamechangamka, kwa sababu kwenye mashamba panya wana vichochoro vyao hivi, wanakatiza vichochoro. Kwa kuna mahali kabisa unaona kabisa kwa uongozi wa roho kabisa unajua hapa ndipo wanafanyaga mkutano mkuu wa kanisa hapa, kwa sababu pamechangamka, hapana majani, yani vinjia vingi. Alafu hapo unajua hapa ndio baraza la kanisa na kikao cha halmashauri hapa. Kwa hiyo unajua tu waende watarudi hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunachimba shimo kubwa, alafu tunachukua pipa tunalikata katikati hivi, alafu tunachimba shimo, tunalifikia lile pipa, tunaweka maji. Sasa kwa sababu na wale panya ni waaminifu, wakiwa wanakuja kwenye mikutano yao hawataki kuchelewa. Kwa hiyo wanakuja spidi sana, yani spidi. Kwa hiyo wakija kushtuka wameshafika kwenye ile pipa. Kwa hiyo hata akifunga breki anadumbukia mle. Kwa hiyo tukija unajua Mungu bwana ametutoa mbali bana. Kwa hiyo mimi bwana panya nimewashughulikia na ni watamtamu hivi fulani wanakaladhaladha hivi. Sasa Paulo anasema hivi, na nyinyi mmekula vya kwenu. Unajua nyinyi mnanicheka tu hapo, na watu mmekula chura na mijusi hapa. Tusitoleane siri. Kambi linaisha, liishe salama. Sasa Wakorinto wa kwanza 2 sura ya 10. Lakini Bwana ni mwema, ukibatizwa yote yanakwisha katika jina la Bwana. Haleluya. Alafu nimezungumza leo tarehe 1 mwezi wa 8. Nimekumbuka nilibatizwa tarehe kama ya leo jamani, semeni amina. Nilibatizwa tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 98. Leo ni miaka 20 na ngapi? 26. Okay. Sasa anasema hivi 2:14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa sababu mambo hayo yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Mwanadamu wa tabia ya asili ni yule mwanadamu ambaye amekulia katika asili zake nyingi, amekulia huko. Tuna asili nyingi, kila mtu aliyoko hapa kuna asili fulani uliokulia na ndiyo imeathiri maisha yako ulionayo. Kama wewe ulizaliwa mahali watu wanakunywa pombe sana, yawezekana uliwahi kuonjaonja fulani. Kama wewe ulizaliwa katika mahali ambako uchawi ni kawaida kabisa, yawezekana umeathirika na tukio hilo. Kuna asili inayotuvuta. Na Paulo anasema mwanadamu wa hizo tabia za asili hawezi kuyaelewa mambo ya tabia ya rohoni. Maana huku kuna tabia ya rohoni, kuna mpaka ambao mwanadamu wa tabia ya asili inatakiwa ayaache hayo mambo aende kwenye tabia za rohoni. Na huku ndio tunaita kukua katika Kristo, kwamba ulizaliwa ukiwa na tabia zako fulani hivi ambazo unazifanya, na unapokuja kwenye Ukristo kuna mstari unavuka tabia ya asili, unaanza kuwa kwenye tabia ya mwilini, matendo ya mwili ambayo yameandikwa na Paulo kwa Wagalatia 5. Kwa hiyo unaishi katika mchakato wa matendo ya mwili wakati ukiwa na safari kwenda maisha ya rohoni. Hiyo ndio stage, ndio mchakato tunaoita ukuaji. Sasa katika hiyo stage unapotoka na haya yanayokuvuta ya asili haya, unaingia unabatizwa. Maana kutoka kwenye asili unabatizwa. Ukishabatizwa unaanza kuishi maisha ya kutafuta maisha ya rohoni, lakini wakati unaishi unakuwa unaishi maisha ya mwilini. Kwa hiyo unakuwa na changamoto kadhaa za kimwili.